Na mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo. Hapa ni katika ofisi za klabu ya soka ya Simba Sports Club, na nikiwa hapa na meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi hichi Ahmed Ally. Na wakati nimejaribu kugusa simu yangu naona kuna breaking news hapa, kuna taarifa ambayo imetolewa na Simba, na taarifa inaeleza kwamba klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martin. Katika kipindi chake kocha Pablo ameiwezesha timu yetu kutoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi na kufikia hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru kocha Pablo kwa mchango wake ndani ya klabu yetu, na katika kipindi chote cha kumalizia msimu kikosi kitakuwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Na vile vile klabu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha wa viungo Daniel De Castro ambaye pia naye hivyo mkataba kama ambavyo imeelezwa, na klabu inawatakia kila laheri kocha Pablo Franco na mtaalamu wa viungo Daniel Castro katika majukumu yao mapya. Simba nguvu moja, na imetolewa na ofisa mtendaji mkuu Madam Barbara Gonzalez. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Hii ni Mpenja TV na hapa ninaye meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Ahmed Ally. Tazungumza naye walau tukianzia kwenye swala hili ambalo tumeli break hapa. Ahmed, habari za wakati huu?
Safi, mambo vipi?
Bana, salama, na hatujaonana muda mrefu ndugu yangu, lakini tumeonana na nimefika hapa ili kufungua simu tu, naona tayari mmeachana na kocha Pablo. Imekuwa ngumu kiasi gani kufikia maamuzi haya?
Ya, ni ngumu sana kuachana na kocha mtaalam, kocha mwenye CV ama kocha mwenye wasifu mkubwa kama yeye. Kuachana na kocha mkubwa kama yeye ni ngumu sana, lakini kuna wakati inakulazimu kuheshimu mawazo ya kila mmoja, kwa maana ya mwajiri na mwajiriwa, kila mmoja akaheshimu mawazo ya mwenzie, na hatimaye mnafikia makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana ya mutual agreements, na hatimaye mnafikia maamuzi sahihi kwa pande zote mbili.
Na mara zote inapotokea watu wanaamua kukubaliana kuachana ama kukubaliana kutokubaliana, kuna mmoja huwa anaumia. Nani alianza kutoa wazo la kuachana, Simba ama kocha Pablo?
Nani alianza kutoa wazo inaweza ikawa sio muhimu sana kwa hivi sasa. Muhimu sana ni kwamba pande hizi mbili zimeamua kuvunja ndoa yao, kwa maana ya Simba pamoja na Pablo, na ni kwa maslahi vile vile ya pande zote mbili. Labda swali inaweza nikawa kwa nini mmeamua kuachana katika nyakati hizi? Ukweli ni kwamba sisi kama taasisi kama Simba hatujafikia malengo yetu. Tulikuwa na malengo yetu ambayo tulijiwekea mwanzoni mwa msimu, na vile vile tukamweleza mwalimu kwamba tunakupa kazi hii, lakini malengo yetu ni 1, 2, 3. Tunaelekea mwishoni mwa msimu ama tumefika mwisho wa msimu na tumeangalia malengo yetu hatujafikia, na mwalimu mwenyewe pia akiangalia malengo ambayo tulimwekea pia vile hajafikia, lakini yeye mwenyewe binafsi kama mwalimu mkubwa vile vile ana malengo yake ambayo amejiwekea, vile vile anayaona hajayafikia, na kila akiangalia haoni kama anaweza akayafikia. Kwa hiyo sisi hatujafikia malengo yetu na yeye pia vile vile hajafikia malengo yetu. Sasa hakuna namna tena mnaweza mkaendelea kukaa pamoja watu ambao hamtimizi malengo yenu. Kwa hiyo maamuzi sahihi ni kuachana ili kila mmoja aangalie namna nyingine bora ya kumfanya afikie malengo yake.
Na pengine watu wanaweza kujiuliza kwamba mmeamua kuachana naye sasa, kwamba maana yake mnahitaji kumpata kocha mpya kabla hata ya msimu haujaisha, licha kuwa mmeeleza Matola atakuwa na timu, lakini kwa nini msingemwacha amalize msimu kama pengine bado hamuhitaji kuwa na kocha mpya kwa sasa?
Kiuhalisia sana ni kwamba sisi kwa upande wetu Simba tayari msimu umemalizika. Kilichobaki ni kukamilisha ratiba tu ya mechi ambazo zimesalia. Ukitazama michuano ya Afrika tayari imemalizika na fainali imechezwa jana. Ukitazama michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports tayari tumeondolewa kwenye mashindano. Ukitazama ligi kuu ya NBC bado mechi 5, lakini nafasi ambayo tupo tumefikishwa na Pablo Franco Martin nafasi ya pili. Hakuna timu nyingine yoyote ambayo inaweza ikatufikia hapa kwenye nafasi ya pili. Maana yake ni kwamba hata tukiamua kama ingekuwa na ruhusu Tusicheze mechi zote ambazo zimesalia, bado Simba tungeendelea kushika nafasi yetu ya pili. Maana yake ni kwamba hatuna tunachotafuta tena kwenye mechi tano ambazo zimesalia. Maana yake tayari Simba tumemaliza msimu. Kwa hiyo kama tumemaliza msimu, tunaweza kuanza kuachana na watu ambao tunaona hatuwezi kuendelea nao. Kwa hiyo baada ya majadiliano ya kina na majadiliano mazuri, tukaona kwamba tufike mwisho na kocha wetu Pablo Franco Martin. Lakini kama haitoshi, ukitazama ratiba ya msimu ujao iko very close. Huu ni mwezi wa tano, tuseme wa sita tayari umeshaingia. Ligi itakwenda itaisha mwezi wa sita mwishoni. Baada hapo, baada ya ligi kuisha, mwezi wa saba tutatoa break pale kama ya wiki mbili hivi. Katikati ya mwezi wa saba tutarejea kwa ajili ya pre-season. Tunataka tupate at least wiki 4 mpaka 5 kwa ajili ya pre-season. Kwa hiyo tutarejea kambini mwezi wa saba hivi katikati. Tuondoke mwezi wa saba hao tufanye pre-season, mwezi wa nane mwishoni ligi itaresume. Kwa maana ligi itaanza upya kwa ajili ya msimu ujao. Ukitazama hiyo ratiba Oscar, unaona kabisa hakuna muda tena hapo. Kwa hiyo wale ambao hatuendelee nao ni bora tukaamua mapema, kila mmoja akashika njia yake, ili sisi Simba sasa tuanze maandalizi ya kuelekea msimu ujao. Na katika aspect muhimu kabisa ni aspect ya kocha. Kwa hiyo tunaanza mchakato wa kusaka kocha mpya ili tuanze naye kazi hapa kwenye usajili, aje na mapendekezo yake, alafu atakuta mapendekezo ya klabu. Tukitoka hapo twende pre-season wote kwa pamoja, tukitoka pre-season twende kwa pamoja tukaanze ligi kwa pamoja. Baada hapo kutakuwa hakuna kisingizio chochote. Ukimtazama hata Pablo, tumeanza naye mwezi wa 11. Manake hakuhusika kwenye usajili, hakuhusika kwenye pre-season. Anaweza akakwambia sijahusika kwenye kuiunda hii timu, kwa hiyo siwezi kuhusika vile vile kwenye kuipa mafanikio. Kwa hiyo tunahitaji kuondoka huko, tunahitaji kocha ambaye tutaanza naye kwenye usajili, tutakuja naye kwenye pre-season, tutacheza naye mechi ya ngao ya hisani, alafu tutafungua naye pazia la ligi kuu na michuano mingine. Hapo tunakuwa tumepata muda wa kutosha maandalizi, lakini huo muda hauwezi kupatikana kama tusipoanza hivi sasa. Ndio maana tumeamua hivi sasa mapema kuachana na kuagana kwa amani na kocha wetu Pablo Franco Martin.
Ahmed, umeeleza vizuri, lakini kuna watu ambao wanasema baada ya mechi ya watani wa jadi mara kadhaa huwa inatokea kwa makocha kufukuzwa. Kipigo cha mtani kimechangia kuweza kufanya maamuzi haya yakafikiwa kwa haraka namna hii.
Haina uhusiano kwa sababu Simba ukiitazama tumefeli muda mrefu ndani ya msimu huu.
Kwa kipigo kimechagiza tu
Yes, ni sehemu tu ya Simba kupoteza malengo yake. Lengo letu la kwanza ni ubingwa wa ligi kuu, tumeupoteza kabla hata mechi ya mtani. Tumetolewa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kabla hata mechi ya mtani. Target ilikuwa ni nusu finali. Kwa hiyo ukitazama tu hapo mpaka hapo ni kwamba tayari Simba tulikuwa tumeshafeli kwenye malengo yetu msimu huu. Target ikawa imesalia kwenye kuchukua ubingwa wa Azam Sports, kuutetea, tukatolewa.
kuutetea
Maana yake ni kwamba ikaja kuongeza tu kwamba tumepitia mapito ya kutofikia malengo yetu msimu huu.
na mtani,
Ukirejea vizuri kwenye history, ukija ukisoma vita ya kwanza ya dunia utakuta kuna sababu za muda mrefu alafu kuna sababu za muda mfupi. Umeona? Sasa Simba tuna sababu za muda mrefu kwamba hatujafikia malengo ya msimu huu ambao ndio alikuwa muhimu, lakini hii ya kufungwa kwenye nusu finali inaweza ikawa sababu ya muda mfupi, lakini kwa sisi kama Simba haina mashiko sana. Mashiko yetu ni kwamba msimu huu hatujatimiza malengo.
Na maana yake unaweza kusema pumzi ya moto imewarudia kwa hapa ndani.
Pumzi ya moto wapo walioivuta, wapo waliogoma kuivuta pumzi ya moto, lakini tunasema hapana, sisi ndo waanzilishi, sisi ndo tunaitoa.
Na nyinyi mmevuta kidogo.
Umeona, sisi hatuivuti pumzi ya moto.
Tumewavutisha watu pumzi ya moto na tunakwenda kujipanga kwa ajili ya kurejea msimu ujao ili tuwapelekee moto zaidi.
Na sasa Ahmed, vipi sasa kwa baada ya kikosi kurejea? Wachezaji wako mapumzikoni, wanaendelea kujiwinda na mechi zilizobaki, ama wengine wameshaenda timu ya taifa, kikosi kimemeguka?
Ya, tumetoa mapumziko ya takriban wiki moja. Kikosi kitarejea kambini rasmi insha Allah tarehe 6 ya mwezi wa 6 kwa ajili ya kuja kuanza maandalizi ya kukamilisha msimu. Na kwa wale wachezaji ambao wapo kwenye majukumu ya timu za taifa, wapo huko wanaitumikia timu ya taifa, lakini vile vile wale ambao hawana majukumu ya timu za taifa wenyewe wako mapumziko nyumbani kwao, wanakula raha, wanakula maisha, na wenyewe pia watarejea kambini mwezi wa 6. Tukirejea kambini kwa ajili ya kuja kumalizia mechi ambazo zimesalia.
Na ukiwatoa walioitwa timu ya taifa, na nimeona pia jina la Peter Banda kwenye kikosi cha Malawi, kuna wachezaji wengine ambao wameitwa kwa timu za taifa nje ya Taifa Stars.
Yuko Rally Bwalya, left footer magician, naye pia ameitwa. Clatous Mwamba Chota Chama aliitwa, lakini kwa sababu za majeraha akaenguliwa kikosini. Na wengine ndo hao waliopo kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Ahmed bwana, kuna clip moja imekuwa maarufu, ile ya samaki, umeiona?
Nimeiona.
Vipi, imekuwaje?
Sijui ni naweza kusema ni mwendelezo wa ushabiki wa mpira wa miguu. Sisi tulikuwa tunatoka zetu Mwanza tunarudi pale, akawa yule bwana pamoja na nadhani mtu mwingine ndo alikuwa na rekodi. Ni katika kujifurahisha kwao, ni katika kujifurahisha kwao.
Yule alikuwa Yanga Simba kama mnyama, kwa sababu alikuwa anaongea kwa uchungu.
Kikweli anashangaza yule bwana kwa sababu anaongea kwa uchungu lakini kwa dhihaka. Sasa unapata uelewi kwa sababu yani shabiki wa Simba, no, of course ameumia, lakini kuna namna ambavyo anaweza kuexpress maumivu yake.
Muelewi.
Lakini yule anaeleza maneno ya kuumia lakini kwa lugha ya dhihaka. Kwa hiyo
Yaani kama Simba afu tena kama Yanga hivi.
yani kwa lugha nyepesi yule lazima atakuwa mpinzani tu. Yes. Atakuwa mpinzani kwa sababu pale pale airport mimi kuna mtu alinifuata, kaka mbona tunaumia sana. Kwa hiyo unamuona kabisa huyu ni mnyama ameumia. Lakini yule anazomea watu, anadhihaki watu. Sina hakika kama ni Simba. Simba wa vile hayupo.
Na neno lako sasa kwa mashabiki wa Simba, kama ambavyo unasema msimu ndo hivyo umekwisha, manake pumzi ya moto mimi naiona kwa ndani kule kimataifa kweli pumzi ya moto watu iliwapata. Lakini hapa kama malengo yote hayajatimia, mimi naiona hii pumzi ya moto bwana Ahmed imewarudia Simba kwa namna moja ama nyingine. Kwa msimu ujao sasa mnajitayarisha vipi? Mmeshaanza michakato ya kuweza kushusha vyuma?
Kwa mashabiki wa Simba kwanza, kama uongozi wa Simba, tuanze kwa kuwashukuru sana kwa kuwa nasi kipindi chote cha msimu huu. Timu imepitia magumu nyakati nyingi, lakini mashabiki wa Simba wameendelea kuungana nasi mpaka tunafikia tamati ya msimu. Nikikumbuka ama nikikumbusha wiki tatu ambazo tulipitia Simba, wiki fulani ngumu hivi. Tulianzia Mbeya pale tukafungwa, watu walikuwa very disappointed. Tukatoka tukaenda Manungu tukapata sare, tukatoka tukaenda Kaitaba Bukoba tukafungwa. Zilikuwa ni wiki moja na nusu zenye machungu sana kwa wana Simba, zenye maumivu makali kwa wana Simba. Lakini tulivyorejea Dar es Salaam bado mashabiki wa Simba waliendelea kuja uwanjani. Tulivyoenda kwenye mechi nyingine bado mashabiki wa Simba waliendelea kuja uwanjani. Tumekwenda kucheza mechi ya nusu finali. Matokeo ya mechi iliyopita dhidi ya Geita yalikuwa mabaya, ya sare, lakini tunakwenda kwenye mechi ya nusu finali, mashabiki wa Simba walikuwa wengi uwanjani. Tena sisi ndio tulikuwa wengi kuliko wapinzani wetu, na sisi mashabiki wetu waliingia mapema kuliko wapinzani wetu. Maana yake ni kwamba mashabiki wetu Pamoja na yote ambayo tumepitia, bado walikuwa na moyo na timu yao. Wameingia pale Kirumba, mvua ikanyesha, jua likawapiga, lakini bado wakasimama na timu yao. Kwa sisi kama Simba tunasema haya ni mapenzi makubwa kwa wanasimba na timu yao. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni sana. Tulitamani tuwalipe furaha, lakini imeshindikana. Tulitamani tuwalipe mataji, lakini msimu huu imeshindikana. Lakini isitufanye wanasimba tukatokwa na maneno mengi, isitufanye wanasimba tukazungumza maneno mengi, isitufanye wanasimba tukatokwa na akili kwa kuongea vitu ambavyo havipo. Huu ni mpira wa miguu, una timu 16. Katika hizo 16 yoyote anaweza akashinda, yoyote anaweza akafungwa na yeyote anaweza akachukua ubingwa. Kwa muda wa miaka 4 Simba Sports Club tumepata furaha, tumepata raha kweli kweli. Tumechukua ubingwa mara zote, ubingwa wote wa nchi hii. Mwaka huu lazima tukubali ya kwamba tumezidiwa na tumepoteza kila kitu. Ndivyo hali ilivyo ya mpira wa miguu. Leo hii Barcelona ni big club pale Hispania, lakini anamaliza msimu patupu. Nenda Manchester anamaliza msimu patupu.
Na patupu kweli kweli Manchester.
Patupu hasa, yes, umeelewa. Nenda Italia, Juventus anamaliza msimu pasina Serie A title. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo lazima mashabiki wa Simba waelewe ya kwamba timu yao imepitia maisha ya ukweli ya mpira wa miguu. Na mimi nitawaambia wana Simba, sitakaa niwaahidi ya kwamba Simba itachukua ubingwa kila siku. Sitakaa niseme hivyo, na hakuna kiongozi wa mpira wa miguu ambaye atasema kwamba tutachukua ubingwa kila siku. Lakini nini tunafanya ni kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, poleni sana na asanteni sana kwa support yenu. Lakini kwenye kipindi hiki ambacho msimu tumeumaliza, ni waombe wana Simba kuwa makini sana. Yataibuka maneno mengi, yatazungumzwa maneno mengi, wenye chuki watapitisha chuki zao humo, wenye wivu watapitisha wivu wao humo, wenye hasira watapita humo. Kila mtu atapitisha kitu chake humo, kwa sababu timu imepata matokeo. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuongea kwa nini timu imepata matokeo. Niwaambie tu wana Simba ya kwamba hakuna sababu nyingine yote ambayo imefanya Simba kupoteza ubingwa wake msimu huu zaidi ya sababu za kimpira, zaidi ya kuzidiwa na wapinzani. Kwa mimi niwaambie wana Simba kwamba tuwe makini sana na tuwe na imani na viongozi wetu. Hivi sasa tupo kwenye mawindo makali, tupo kwenye maboresho makubwa kwa ajili ya kuitengeneza Simba bora, Simba nzuri, na hatimaye turejee kwenye ubora wetu na turejee kwenye makali yetu.
Shukrani sana Ahmed Ally, na nikutakie majukumu mema, na kama hivyo nasema msimu umeisha, lakini sisi kihabari habari bado tuko na wewe.
Habari huwa haina break, huwa haina likizo, huwa haina mapumziko. Kila time watu wanataka kusikia kuhusiana na klabu yao. Kwa hiyo anytime, karibuni sana. Na mwisho kabisa niseme tu kwamba bado naendelea kula sato wa Mwanza. Yes.
Kilikuwa kindoo kizima.
Kindoo kinzima nimepewa na mshikaji wangu Issa Maeda. Asubuhi napata supu ya sato asubuhi, mchana napata ugali makange, alafu usiku namalizia mchemsho wa ndizi na sato. Yes, na mpaka kile kisado kindoo kizima. Kwa hiyo wewe umenicheka airport, lakini mimi nakula maisha na ndoo nzima ya sato.
Naam, huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba na mengine mengi ambayo tumezungumza nayo hapa. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, hii ni Mpenja TV na nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Kumbuka tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na ukihitaji kuwa na bodyguard ulinzi binafsi ama kwenye kampuni, waone watafute Instagram kama K4S Security. Na vile vile kumbuka tunao Mapembelo Cargo. Ukihitaji kuweza kusafirisha mzigo wako kutoka China kuja Tanzania, basi fanya kazi na Mapembelo Cargo. Na vile vile tunao Josen Traders, hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi na kama vile unazungumzia mabati, mbao, nondo, Na vile vile tiles ama zile marumaru. Na kwa Dar es Salaam wanapatikana Buguruni Chama, jirani na kituo cha daladala pale cha Buguruni Chama, na wanatoa nafasi kwa wateja kuweza kuwekeza kidogo kidogo, na ukikamilisha ndani ya miezi mitatu basi wanakupatia hizo bidhaa zako ambazo ulikuwa unazihitaji, na wanakupatia na usafiri kutoka pale mpaka nyumbani kwako, iwe Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam. Tunao vile vile Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Simba Sports, Tanzania Prisons na Polisi Tanzania. Maduka yao yako Tanzania nzima. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCCMG. Tunao pia IKEA Technology, hawa ni wauzaji wa kompyuta na vifaa vyake. Ukihitaji kompyuta, ukihitaji laptop, ama kupata ushauri wa kiufundi kuhusiana na kompyuta ama laptop, basi waone IKEA Technology ambao kwa Dar es Salaam wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Nyamwezi, na wanatazamana na Total Petrol Station. Lakini pia maduka yao yako Mbeya na Dodoma. Yes, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mimi ni Oscar Nixon Nkembo, mwamuzi wa kati, nyuma ya kamera ni Albert Mringo.